Bwana, mwanadada Diva the Boss bado anaendelea kutuaminisha kwamba yeye bado hajafukuzwa kazi, yeye bado hajafukuzwa kazi. Moja kati ya stori ambayo nimekwisha kukuletea ni kwamba ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unaonyesha kwamba kaahirisha tu kutangaza kwa muda fulani. Sasa hivi atahamia YouTube na baadaye atarudi tena katika utangazaji wake, au sio? Kwa hiyo ameweza kuthibitisha kwamba yeye hajafukuzwa kazi, na sasa hivi kaweza tena kufanya kitu ambacho jana aliweza kukifanya na akakifuta, na sasa hivi tena akaweza kukileta. Unajua jana kulikuwepo na mgogoro ambao ulikuwepo, nadhani sote tunajua, ni mgogoro wa mapenzi bwana. Unajua mapenzi, watu wakishakuwa katika mahusiano alafu akaja kuachana, lazima kila mmoja anakuwa na kinyongo moyoni mwake, kila mmoja anakuwa anamtamani mwenzake. Kwa hiyo jana nahisi kinyongo au kutoka kwenye moyo wa kila mmoja nadhani kilifikia tamati, au sio? Diva the Boss akawa amechafukwa, ALIKIBA akawa amechafukwa, kila mmoja akawa ni nduki nduki kujitetea mwenyewe, au sio? Tulimuona Diva the Boss yeye alikuwa na posti messages ambazo alikuwa anamtumia ALIKIBA na nini, si unajua zile kwamba ALIKIBA alikuwa anafunguka anataka mambo ya kuichi kuichi na Diva the Boss, lakini Diva alikuwa anakataa, Diva alikuwa anagoma, Diva anakataa kabisa na kumwambia ALIKIBA kwamba wewe sumeoa, wewe sumeoa na mke wako si Amina Rikeshi, sasa mbona unanitaka na mimi? Lakini ALIKIBA alikuwa haelewi hilo, na kitu ambacho alikuwa anakifanya ni yeye kuendelea kufunguka tu kwa dhati kwamba anampenda sana Diva, anampenda sana Diva. Unajua licha kwamba Diva anapokea matusi mengi sana kwamba yeye ni mzee, yeye kazeeka, anahitaji milioni 500 za mahali, sijui ni nini na mambo mengine mengi tu, lakini kumbe nyuma pazia anajijua kwamba kuna mastaa wengi tu ambao wanamtaka, au sio? Ya, ambapo alikuwa anajua kabisa kwamba ALIKIBA ni moja kati ya hao mastaa ambao wanamtaka, na kila siku ALIKIBA alikuwa anateseka. So ndio maana alikuwa jasiri, alikuwa na nguvu, alikuwa na confidence ya kusema kwamba yeye anahitaji milioni 500 kama mahali. Maanake ni kwamba labda alikuwa pia anamlenga ALIKIBA kwamba ALIKIBA si unanihitaji, kwa hiyo nataka milioni 500 kutoka kwako, au sio? Moja kati ya interview ambayo Diva alishawahi kufanya pale Clouds, aliweza kufunguka kwamba yeye ni mwanamke ambaye akipata nafasi yuko tayari kuolewa na ALIKIBA muda wowote, saa yoyote, bure, pasipo mahali yoyote, au sio? Sasa mimi nikaanza kujiuliza baada ya jana kuona zile messages, nikaanza kujiuliza kwamba sasa kama Diva alikuwa anasema kwamba yeye yupo tayari kuolewa na ALIKIBA mbele ya kamera, ilikuwa kuwaje tena huku nyuma ya kamera anaonekana kumkazia ALIKIBA? Yaani akienda mbele ya kamera kufanyiwa interview na nini, anafunguka kwamba yupo tayari kuolewa na ALIKIBA, hata mke wa tano, wa sita, wa 10, yeye yupo tayari tu, lakini akirudi nyuma ya kamera anamkazia ALIKIBA. Mimi binafsi hapa nilipo nikaanza kuamini zile messages ambazo ALIKIBA ameweza kuvujisha kwamba na yeye pia Diva kumbe ndo alikuwa anamtaka ALIKIBA, lakini ALIKIBA alikuwa anachomoa betri, au sio? Yaani Diva alikuwa anaonekana kulalamika na kulipia loji na kufanya nini, lakini ALIKIBA alikuwa anaonekana kuchomoa betri, au sio? Sasa mgogoro ni mkubwa kweli kweli, na sisi bado hatujapata majibu halisi kwamba which and which, au sio? Sasa Diva ni kwamba aliweza jana kuposti cover la Clouds alafu akafuta baada ya kusemekana kwamba yeye bwana tayari kashachomolewa pale kwenye media ile ya Clouds na nini. Si unajua tena Juma Lokole ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutusanua kwamba oya kimeshanuka huko. Diva the Boss tayari kachomolewa kwenye media ya Clouds, au sio? Yani Clouds FM wamemchomoa Diva. Baada ya Diva kuona kwamba Juma Lokole kaweza kuwasanua watu kwamba ikachomolewa pale kwenye Clouds Media, ikabidi Diva posti kuaminisha watu kwamba bwana yeye bado hajatoka kwenye ile media. Kwa akaposti cover la Clouds alafu na kuandika kwamba Clouds is my family, Clouds is my family. Lakini kwa baadaye alikuja hiyo cover akaifuta, na hapo ndo maswali mengi kwa watu yakaanza kujengeka kwamba why amefuta, kwa nini amefuta, au sio? Kama si kweli kwamba hajafukuzwa kazi, nini ambacho kaposti alafu kakifuta? Kwa nini amefuta? Sasa leo tena Diva kwa mara nyingine ameonekana tena kuposti hilo cover la Clouds FM na akaandika pale pia Clouds is my family. Lakini cha ajabu ni kwamba kafuta, yani kafungia zile comment, maanake mtu yoyote hauwezi ukaenda pale kucomment. Najiuliza why anafanya vitu kama hivi. Unajua Diva kwenye ule ujumbe ambao tumetoka kukuletea ni kwamba inavyoonekana Kuna utata fulani hivi ambao upo hata kwenye huo ujumbe, na inaonyesha kabisa kwamba tayari kazi hana, kwa sababu anadai kwamba ataacha kutangaza kwa muda na atahamia YouTube. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwenye mkataba kwani ruhusa kama hizo zipo, yani kwamba mtu aache kazi aende kufanya kazi nyingine alafu atarudi tena kwa mapenzi yake muda wowote ambao anautaka. Sidhani hata kama Diva anasema kwamba yeye pale Clouds ni zaidi ya mtoto, sidhani hata kama ni mtoto ana haki hizo, kwa sababu kuna mkataba pale na kazi lazima ziendelee. Sasa hivi kwenye Ara za Roho, ukipita pale Clouds kwenye kipindi hicho utakuta kuna mziki tu, na jana ndo kitu ambacho kilitokea. Mashabiki wote waliambiwa leo hatutakuwa na Diva, kwa hiyo mtaendelea kula burudani ya mziki. Watu wengi wakakonfirm kwamba inawezekana kweli Diva hana kazi, inawezekana kweli Diva hana kazi. Na nani aliyemfukuzisha kazi? Watu wengine wanasema kwamba inawezekana ALIKIBA kachangia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ALIKIBA ni moja kati ya msanii ambaye anategemewa sana pale Clouds, anategemewa mno, alafu ni msanii mkubwa ambaye Clouds yagina inamhost na unajua zile. Kwa hiyo Diva baada ya kuonekana kwamba kamwaibisha ALIKIBA, watu wakazani kwamba maybe ALIKIBA anaweza pia akaacha hata kwenda Clouds, kwa sababu ALIKIBA atakuwaje sana confidence ya kwenda pale Clouds wakati kuna adui yake pale ambaye ameshamchafua, ameshamwaibisha. So unajua zile ngumi zinaweza zikatokea pale, au sio? Kwa hiyo wakaamua ni bora tu kumwacha Diva alafu aendelee kumng'ang'ania ALIKIBA. Vile vile kuna matabaka ambayo jana Diva ameweza kutusanua kwenye vyombo kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram yake kwamba pale kwenye hicho chombo cha habari kuna matabaka ya wafanyakazi. Yaani yeye pale alipo haelewani kabisa na Soudy Brown, au sio? Kwamba inavyoonekana ni kwamba Diva alikuwa anampa sana msaada Soudy Brown, alikuwa anamfanyia kila kitu, lakini mwisho wa siku Soudy Brown hana shukrani. Yeye amebaki tu kumlaumu, kumtemea matusi na nini, kumsema vibaya. Na ukiangalia moja kati ya interview ambayo Soudy Brown alikuwa anamfanyia ALIKIBA ni kwamba alikuwa anamuuliza ALIKIBA kwamba oya, vipi bwana, au kuna kigagula huko kawachukua wale vijana kutoka katika record label yako, au sio? Maana yake sasa, na tunajua kabisa kwamba kigagula ni jina ambalo tayari sasa hivi huyu mwanadada Diva kapewa, au sio? Kwamba ni kigagula. Kigagula ni mwanamke ambaye kazeeka, hana fashion, ka expire, au sio? Kwa maana yake sasa baada ya Soudy Brown kuonekana anamuuliza ALIKIBA kwamba au kuna kigagura huko kaiba wale vijana wako, ALIKIBA aliweza kukanusha na kusema kwamba hamna kigagura ambaye aliwaiba wale vijana, lakini kuna kigagura ambaye ana force ku trend, au sio? Wakawa wanacheka kweli kweli. Kwa hiyo Diva akawa amekasirishwa na hicho kitu, kuona kwamba mbona kama Soudy Brown ananinafikia, mbona kama yani ananisema vibaya, yani why? Ndo pale akaja akasema sijui ni nini nilikusaidia, lakini mwisho wa siku unaendelea kunitangaza vibaya, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana kwamba kuna matabaka tayari, ndio maana Harmonize yuko Bennett na Diva, ALIKIBA yuko Bennett na Soudy Brown. Kwa hiyo tayari kuna matabaka. Tunavyojua kwamba ALIKIBA hapatani na Diva, kwa hiyo Diva hawezi kumhost ALIKIBA, au sio? Vile vile tunajua kabisa kwamba Soudy Brown kidogo azivi na Harmonize, kwa hiyo Diva ndo anamhost Harmonize. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.